Pikipiki vitakavyosaidia vijana waliojiajiri wasipate tabu pikipiki zao zinapoharibika. Makofi kwa King D. Na leo ngoja, niliwaambia huyu sio mbabaishaji. Niliwaambia King D mpaka ameamua kuleta bidhaa vifaa vya pikipiki, sio mbabaishaji, anasafirisha na kampuni mama ya Silent Ocean. Na leo naokota King D 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, twende twende, 11, 12, 13, 14, 15, leta zote usihesabu. Narudia tena, narudia tena, tuache kupapasa macho, tuache kupapasa macho. Huyu kijana amejipata na siri yake ya kujipata, mizigo yake inafika kwa wakati. Uongo kweli?
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Kupitia Silent Ocean amekuwa tajiri na msambazaji wa vifaa vya pikipiki namba 1. Waambie watu faida za Silent Ocean, hasa tunaposema ukiagiza hujapoteza.
Faida za Silent Ocean ni kwa sababu nyingi sana. Naendelea kwanza nipende kumshukuru CEO wa Silent Ocean ambaye ni salamu mwanangu sana.
Ni baba yangu mimi. Mimi ni mtoto wa mwisho kabisa.
Mimi ni brother.
Basi wewe ni ndugu yetu tayari tushakuingiza.
Okay. Sasa kwa maelezo mafupi, Silent Ocean ndio imenifanya mpaka mimi nimejenga gorofa, ni gorofa 4 ambayo ina swimming juu.
Makofi kwake. Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu wananisafirishia mzigo kwa haraka sana, siku 29 Dar es Salaam, China Dar es Salaam ni siku 29.
Ndio.
Unakuwa ulishapata mzigo wako na unauza, umaliza kuuza, unaagiza tena. Pia nipende kuwashauri watu wasafirishe na Silent Ocean kwa sababu Simba wa Bahari wana promotion, wana zawadi ya gari hali ya new model, kuna maguta, kuna
Ndio. Simba wa bahari. Yes. Tarehe 14 tunaitoa. Ndio.
mimi mwenyewe nishashinda mpaka dakika nimeshinda mashine ya kuhesabia pesa.
Ndio. Safi King D.
Nilishazawadiwa juzi tu iliyoisha.
Ndio. Anaitwa King D.
Naendelea kuipongeza Silent Ocean, ni mabingwa wa kusafirisha mizigo Tanzania nzima na dunia nzima.
Ndio.
Kwa Afrika Mashariki wao ndio namba 1. Na mwaka jana wamepata tuzo ya usafirishaji bora.
Hakuna mpinzani. Bora.
Na juzi nimeona wamezawadiwa na mama.
Ndio.
Wamezawadiwa na mama walipaji wazuri, walipa kodi wazuri.
Walipa kodi wazuri. Makofi kwa Silent Ocean.
Toka.
Nimesikia minong'ono China pale chini wanasema kuwa haiwezekani tajiri kama wewe akupe 100,000. Na mimi nikasema hamwezi kumdhalilisha King D, niko hapa mbele yangu. Mpeni kibunda atunze tena, mpeni kibunda. Lete msikie mic, msikie mic. Minong'ono sitaki. Afikisha mzigo kwa wakati na mzigo wako unafika ukiwa salama, hakuna manunguniko, hakuna mbambamba, tumenyooka. Ukituma box 10 zinafika box 10. Na ndani ya siku 28 mpaka 30 mzigo wako umefika. Nawakumbusha Marekani, China, Dubai, Uturuki, India, sisi ndio namba 1 mpaka 5 ni sisi. Wanaofuata wako chini. Leo tupo kwa ndugu yangu anaitwa Fashion King. Anaitwa APK. APK Fashion King. Ni kijana mdogo aliamua kuwekeza kwenye biashara na alijiuliza wapi nitaweza kufanikiwa kibiashara. Watu wakamshauri wakamwambia, ndugu yangu usipepese macho, Silent Ocean atakufanya uwe nguli katika biashara. Huyu leo ndio muuzaji wa viatu namba 1, vampira, sendo, raba, kila aina ya viatu. Huyu ndio supplier mkubwa jumla na rejareja. Na leo yuko hapa kama mshindi wa guta, tutashuka naye chini kwenda kumkabidhi guta yake. Maana yake aliamini vilivyo bora. Ndugu yangu APK, huyu ni kijana ambaye ameiamini Silent Ocean. Na Silent Ocean tunaposema sisi tupo kwa sababu ya wafanyabiashara wote, haijalishi mkubwa, haijalishi mdogo, tunahakikisha tunatimiza malengo yako. Ndugu yangu APK, hongera kwanza.
Asante sana, asante sana.
Una neno gani kubwa la shukrani kwa Silent Ocean na Simba wa Bahari? Una neno gani kubwa?
Kwanza kabisa nipende kuwashukuru sana kwa ushirikiano wenu ambao mmeonyesha na kuwajali wateja wenu.
Ndio. Ndio.
Kama hivi mlivyoona leo mmefika kabisa ofisini kwangu, nawakaribisha sana na washukuru sana.
Ndio. Ndio.
Asante.
Na kuna wale watu bado wanadhana potofu. Tunaposema siku 28, tunaposema siku 18, tunaposema siku 30, kuna watu hawaamini. Hebu wathibitishie ufikaji wako wa mizigo hapa mara kwa mara.
I say hii kampuni ya Silent Ocean Simba wa Bahari wamekuwa waaminifu sana.
Ndio.
Tumekuwa tukisafirisha mizigo kwa makampuni mengine, yalikuwa yanachukua muda mrefu sana.
Ndio.
Mizigo ilikuwa inachukua muda mrefu kufika ofisini. Lakini tulipoingia na kujiunga na hii kampuni ya usafirishaji, aisee, kutoka China kuja mpaka hapa Tanzania inachukua siku 14.
Ndio. Aya! Huyu ni shuhuda. Narudia tena. Huyu ni shuhuda. Huyu ni shuhuda. Makofi kwake APK, makofi kwake. Ndugu yangu APK.
Naam, naam.
Wewe ni kijana ambaye umejitafuta na leo umejipata.
Ndio.
Uliamua kuwekeza katika weledi wa biashara, na sisi kama Silent Ocean tukasema tukusapoti kuhakikisha mzigo wako unafika kwa wakati.
Ndio.
Mbele kuna soko, kuna sikukuu ya Christmas, mbele kuna sikukuu ya Idi, kuna Pasaka. Lakini tayari mzigo wako wa mwaka mpya tulifikisha kwa wakati, na sasa hivi tunakuahidi mzigo wako ulioagiza kuwahi sikukuu ya Idi utafika kwa wakati. Neno langu la mwisho kwako, una ujumbe gani wa shukrani kwa wafanyabiashara wenzio lakini na Silent Ocean?
Naam. Aisee, kweli nipende kuwapongeza na kuwashukuru sana.
Ndio.
Mbarikiwe sana.
Ndio.
Sawa. Zaidi na zaidi tunaomba muendelee kutupa ushirikiano katika biashara na muendeleze huu uaminifu wenu, kwa sababu tukiagiza mzigo hauchelewi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nawashauri muendelee hivyo hivyo, na sisi tunaendelea kufanya kazi na nyie, sisi kama APK Shop.
Ndugu zangu, mnaweza mkamwona APK Shop mkamchukulia poa. Nisikilizeni. Mnaweza mkamwona APK Shop mkamchukulia poa. Lakini kama kuna wafanyabiashara wanataka kufanikiwa, msisite kuja Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Sisi tutakusaidia upatikanaji wa visa, tutakushauri namna ya masoko yanavyopatikana, tutakushauri namna gani uweze kufikisha mzigo wako kwenye godown zetu. Huyu APK Shop alikuja Silent Ocean akasema, jamani, na kiasi changu kidogo nataka nianze biashara, nimeshateseka sana. Tukamwambia unataka kusafisha mzigo kutoka wapi? Akasema China. Tukamsaidia upatikanaji wa visa, tukamsaidia namna gani atafikia masoko, tukamsaidia namna gani mzigo wake kutoka kwa supplier kuja kwenye godown zetu unafika kwa wakati. Leo hii tayari APK Shop ni tajiri. Ndugu yangu, kwani usiwathibitishie hao tajiri wako? Watu wanakuchukulia poa sana.
Wasinichukulie poa. Kweli namshukuru Mungu.
Ndio.
Tangia nilipoanza kufanya biashara na Silent Ocean, aisee, mizigo imekuwa ikifika kwa wakati.
Silent Ocean. Ndio.
Kwa hiyo nashukuru sana. Mambo yanaenda, yananyoka matajiri zangu.
Matajiri, mambo yananyoka. Huwezi kutisha kidogo?
Yananyoka kabisa.
Jamani, makofi kwa APK. Huyu ni tajiri, wewe ni tajiri. Sasa tunakwenda kumkabidhi guta yake chini.
Ndio. Ya kweli.